Ne mwana gwakakula nensenjere negwa kumabwe nengutaguta.
Wewe ulijua kabisa uwezo wako ni tia maji tia maji. Ukajivisha jora upadri wakati hata level ya ushemasi bado hujafikia. Hivi unajua umenivua nguo kiasi gani wewe? Unajua ni kiasi gani umenidhalilisha mbele ya mtoto wangu? Unajua amejisikiaje mama yake kudhalilika?
Kwa kitu ulichoweza kukifanya kwangu, umefanya kitu kibaya sana. Na laiti usingekuwa ni mteja wangu mimi, au mimi nisingekuwa daktari, au mimi singekuwa ndio enzi zangu, ningekufanya kitu ambacho hujawahi kufanya. Lakini nitausimamia udokta wangu. Kuvunjika kwa mwiko sio ndio mwisho wa mapishi. Nilipopateleza mimi mwenyewe nimepaona, sababu Shamsa nilimdhibiti vizuri, tena kwa makini, tena kwa umakini. Lakini kuna kitu ambacho kilijitokeza kikubwa zaidi. Kumbe Shamsa na ndugu yake, na maanisha dada yake, huyo ndiye ameharibu kila kitu. Dada yake ndiye amefanya hivi vitu, ndio maana nimekuta mambo yote yamevurugika. Na nikuhakikishie hiki kitu na ukibebe, nenda nacho. Safari hii nitahakikisha anafungua kila mikoba yangu ya mababu na mababu, abaandike na baandikile wote, hasa nihakikishe tukio lako na minya. Sijawahi kushindwa kitu, naeka kula na nsenjere naeka kumabwe na nkutaguta.
Nisikilize kwa makini wewe. Mimi sijawahi kupoteza na sijawahi kukubali kupoteza. Hizo hadithi zako na riwaya za takadini sitaki kuzisikia. Ninachohitaji ni Edi afe. Nimesema hivi. Mimi nataka Edi afe. Nataka Edi afe.
Umenielewa nilichomaanisha? Na maanisha kimaanishacho kwa kuwa kisichomaanishwa hakina maana. Kimaanishacho ndicho chenye maana kwa kuwa kimemaanishika katika vitu vyenye maana. Ninachokimaanisha, Shamsa na ukoo wake wote wa majini nitawakamata.
Utajua mwenyewe kama ni tusi la kweli. Lakini nataka Edi afe.
Shamsa, vua nguo, mimi sijawahi kwenye maisha yangu kufeli. Bana kakura jana kunguda kunyuma.
Karibu sana Patra. Nashukuru kwa ujio wako babe. Nimesubiri muda mrefu sana lakini nashukuru umefika kwa wakati. Nimeshalipia chumba tayari. Vipi? Tunaweza kwenda kujimwaga?
No, baby, come on. Mbona unakuwa na haraka sana?
Nikaishia kuiona.
Tulia. Kuna kitu nataka nikwambie leo. Unajua mimi nakupenda sana, unaelewa? Nakupenda ni. Mimi sijui nikwambiaje lakini jua nakupenda. Yaani nakupenda hata mume wangu mwenyewe simpendi kiasi ambacho nakupenda wewe. Na kitu ambacho najutia katika maisha yangu, kwani niliwahi kuolewa, nimekosa mwanamume bora kama wewe.
Wow. Nipo kwa ajili yako babe. Na nitakuwa na wewe siku zote. Hakuna kitu ambacho mwenyewe najilaumu sana nikiwa mwenyewe. Na natamani leo kesho uachike kwa bwana wako Nicole. Nakupenda babe.
Moyo wangu unaniuma. Nakupenda. Alafu usipate furaha ninayopata kwako, hata kwa mume wangu siipati. Yaani najikuta naumia, kwa nini nimepoteza mwanamume mzuri kama wewe. Lakini nilikuwa na ombi moja leo kwako, kama utojali.
Unaweza ukaona kama chizi kwa hicho ninachokizungumza, lakini ni kitu cha kawaida, lakini kwako kitakupa mshtuko kidogo. Mimi nilikuwa naomba ukapime kama kweli unanipenda na uko tayari kuwa na mimi. Mimi niko tayari kuacha kila kitu, yaani kila kitu, hata mume wangu kumwacha, mimi niko tayari, mradi tu niwe na wewe. Yaani nakupenda mpaka nashindwa, yaani sielewi unafanya. Yaani kwa naomba nikubali hicho tu, hicho tu. Ukapime.
Babe, hicho ni kitu kizuri sana, wala sio jambo la kuniomba kabisa. Ninachokifikiria mimi ni kwa sababu tumeshalipia chumba tayari, twende tukajiachie. Tukishamaliza tunaenda kupima babe. Jambo dogo sana hilo.
Mimi nilikuwa naomba tu nielewe kwa hilo. Kumbuka mimi na mume wangu tu mmoja, lakini wewe uko single, siwezi kujua una date na wanawake wangapi huko nje. Mimi niko tayari kwa ajili yako, mimi nishakwambia, ni hata kuachana na mume wangu mimi niko tayari kwa ajili yako na kukupenda, lakini naomba tu nielewe kwa hilo. Na sio kama tuenda mbali kupima. Ni hapa hapa tunapima. Nipe tu muda kwa dakika 5 tu kwa hichi kitu. Kweli baby.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Babe, hebu kuwa serious.
Baby.
Sehemu ya starehe tunapima vipi hapa?
Unanipenda mimi? Na uko tayari kufanya kitu kwa ajili yangu? Basi naomba niambie.
Okay babe. Nipo tayari.
Naomba tu.
Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima, sijui wewe.
Safi. Naona umetoka kununua mambo ya misosi misosi. Unaonekana unapenda sana kula wewe.
Hamna bwana, si unajua siishi mwenyewe, naishi na kaka. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kununua vitu kwa ajili ya chakula cha jioni.
Oh. Basi naomba nikusindikize kama utajali.
Sawa, hamna shida, twende.
Unatoka wapi sasa hivi?
Kaka, natokea hapo nyuma gengeni kununua vitu kwa ajili ya chakula cha jioni.
Na wewe ni nani?
Huyo rafiki yangu anaitwa Gansi.
Ah, sawa, ila nakukumbusha hakunaga urafiki wa mtoto wa kiume na wa kike, na sisi wanaume hatubebi mimba. Ingia kwenye gari twende, au bado una mazungumzo na rafiki yako wa kiume?
Shamsa, huyo mganga wa sasa hivi aonekana na nguvu sana, na bila mimi kuja kukuokoa jana, Edi na wewe ilikuwa ndo basi tena.
Ni ukweli kabisa, maana hata alivyonishika sikutegemea kabisa, kwa sababu alinihadaa na kitambaa cheupe, nikajua ni ulimwengu safi na mpita njia, hivyo sikufikiria kujiandaa na vita. Ila kwa sasa nitakuwa makini katika kila jambo linalomhusu Edi na mimi pia.
Shamsa, tarehe za maya yako kupevuka zimebaki ndogo sana, hivyo sasa inabidi ufanye jambo baina yako wewe na Edi kabla mwezi kupinduka.
Sawa dada, nimekuelewa. Nyakati za unyevu uletao mfalme au malkia zitakapotimia, basi sitofanya kosa.
Oh, yeah. Wema wangu mwenyewe umeniponza, sijui nitafanyaje. Wakuniamini ni nani? Umsara nitavukaje? Au ningetoweka duniani, nitakuwa mgeni wa nani mie? Wananisema majirani, kila kukicha mtaani. Mmeona mengi katika dunia, yanonisibu msijesikia, yamenikaba yananizidia, sijui wapi pa kusimulia. Tunda langu mimi anakula mwingine, na ndugu yangu kapita naye. Najitahidi moyo sio mashine, kiatu changu nani akivae? Yeah. Majanga tu, na kukicha matatizo, majanga tu. Mungu Baba nipe likizo, majanga tu. Na wengine wanafurahi majanga tu. Kwangu mie, kwangu mimi hey.
Dada, samahani, nimekuwa nimesimama muda mrefu, sijui nisaidie nini?
Ndio nilikuwa na unajua nilikuwa naangalia wax za India, lakini sasa naona hapa kama hakuna.
Hatuuzi wax wala vitenge, ila unaweza kwenda kuangalia duka la pale mbele.
Ah. Sawa sawa.
Ah, karibu tena.
Ah. Sawa.
Wema wangu mwenyewe umeniponza, sijui nitafanyaje. Wakuniamini ni nani? Umsara nitavukaje? Au ningetoweka duniani, nitakuwa mgeni wa nani mie? Wananisema majirani, kila kukicha mtaani. Mmeona mengi katika dunia, yanonisibu msijesikia, Menikaba inanizidia.